Wapi? Huu mpira uko wapi?
Tunabishana huyu jamaa sema huu mpira ulikuwa ndani. Huu mpira ulikuwa wapi?
Hii ni ajali.
Wewe hebu angalia sasa.
Hii ni ajali.
Mashabiki wa Yanga hebu angalia.
Mpira ulikuwa ndani. Msimu wa saba sisi hatunuki na kurudi. Kibatari akiwagi nje bwana.
Porojo Michezoni, mtazamaji, ndio sehemu ambayo pekee unapata kujua mashabiki wanasema nini, ngenga zao, lakini yale maoni yao. Kama ulikuwa hujui, basi ndo ujue kwamba hii itakuwa kila siku inaruka live kabisa pale YouTube. Tufuatilie kupata taarifa hizi zote ambazo zipo pale. Lakini leo bwana, tukaamua kutua pale stendi ya Mboya, na pale tumewaangalia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Simba si unajua na mechi yao. Tumetaka kujua pia Machi 8 nani alikimbia kati ya Simba na Yanga. Bila kusahau bwana, sisi hapa tumeangalia mchezo pia wa Songea United wakaribishwa na Yanga. Ikangalombo kafunga, lakini kama alisahau kichwa hivi. Yote haya utayapata kwenye Porojo Michezoni, na hawa hapa ni mashabiki sasa wakitema cheche zao. Mimi naitwa Jamali Mruma.
Kiuhalisia ni saluni hapa, mambo mengine yanaendelea, lakini hii hapa ni stendi ya Mboya na tunazungumza leo michezo. Porojo Michezoni kwenye magazeti. Kikubwa ni kwamba tunaangalia mchezo wa jana kati ya Yanga pamoja na Songea United. Kama Yanga wamepiga bomu mochwari, wameandaa kikosi kikubwa, mara Pacome, Maxi, mara nani wote, lakini wameishia goli mbili. Alafu ukiangalia goli lenyewe la kwanza ile, mbona mzee wangu kama ile goli ile Pacome alipiga ile cross ile Dukabuya akafunga ile ilikuwa nje.
Kwanza mwamuzi manake nini sasa? Maana walaumia mwamuzi sasa.
Kwani ukuona bwana?
Niliona Ilikuwa ndani.
Ilikuwa nje, ilikuwa ndani? Bwana wewe.
Ilikuwa ndani.
Eti ilikuwa nje ndani.
Ilikuwa nje lile bwana. Ile ilipigiwa nje Ilikuwa ndani.
Sema ukweli bwana.
Ilikuwa ndani kwa la ilikuwa ndani.
Sema ukweli bwana.
Ilikuwa ndani.
Sasa mzigo ule ambao mmeupiga jana, sisi tulitegemea mvua ya magoli, tulitegemea goli 5, 6. Mbona mbili kwa taabu?
Ushindi pointi ngapi bwana? Kufunga moja anapata pointi ngapi? Kufunga
tatu, unapata wote wanapata.
Sasa
mzigo wote wa nini wewe?
Sio sababu timu gani wao? Sio usajili kwa sababu gani?
Mnaogopa?
Usajili kwa sababu gani? Sio Unaogopaje?
kucheza. Ikangalombo umemuona lakini. Yule Jonathan Ikangalombo mtu
mzuri, wewe mtu.
Mbona kama anakimbia anasahau kichwa.
Kuna goli la pili.
Eti na mbele na Mpanzu nani zaidi?
Zaidi Ikangalombo.
Acha basi. Au ushabiki.
Ama sio ushabiki. Wewe uliona.
Ikangalombo?
Si ndio
Elia Mpanzu?
Elia
Mzee wangu hebu weka sawa Elia Mpanzu, hebu angalia kile kiwango hapo.
Moto ule bana. Elia Mpanzu moto. Moto.
Wewe tudanganye.
Huyo sana nasi washabiki wa Yanga, si unajua tena mzee.
Hawana beki kama Mpanzu, beki kama Mpanzu hamna. Sema kweli.
Nakwambia kweli, ngoja waje sasa. Labda wasilete timu uwanjani. Hawana beki kama Mpanzu.
Hebu tuambie, leo nataka nifahamu hapa, nani alimkimbia mwenzake? Yanga au Simba? Nani alimkimbia mwenzake?
Simba alikimbia Yanga.
Acha basi. Kwani ukiona taarifa ya bodi ya ligi?
Na mpira asubuhi kwa taratibu alikuwa mpira unachezwa asubuhi. Kwani mchana mpira unaahirishwa.
Mnacheza mcheze?
Simba tulimwambia tucheze.
Hawachezi?
Hawachezi.
Wamesema hawachezi.
Umeulizaje kwanza?
Nimesema bwana, kati ya Simba na Yanga tarehe 8 nani alimkimbia mwenzake?
Hebu nikuulize. Kwa sababu hili jibu liko wazi. Hivi wewe ukikimbizwa, wewe unayekimbia na wewe unayemkimbiza mwenzake, nani anayemkimbia mwenzake? Nani wewe ukikimbizwa unatulia, unapigana?
Wewe unaonaje?
Si nikimbizwa, si lazima nitoke.
Kwa hiyo umekimbizwa?
Mimi sijakimbia, nimekimbizwa.
Wewe ni Yanga, Wewe ni Simba.
mimi ni Simba. Yeah.
Sasa ndugu zako hawa Yanga wamewasha basi kuwafuata kule Mbweni kule. Walikuwa wanataka nini kule?
Nikwambie kitu kimoja. Hivi vilabu haviendeshwi kama mtu unavyoendesha, labda sijui unaendesha ni taasisi zile. Sasa wale kama hawaendi kitaasisi, ndio maana wanakimbia kimbia. Hasa wao walikuja kukutana na nani pale Bunju? Hawana uwanja, ndio maana walikuwa wanakuja kufanya mazoezi pale. Hawana. Kwanza bodi ya ligi mimi naishangaa. Kanuni zifuatwe. Mtu ambaye anacheza ligi kuu alafu hana kiwanja, adhabu yake ni nini?
Kanuni zifuatwe.
Kanuni zifuatwe. Mtu ambaye hana uwanja wa mazoezi alafu anacheza ligi kuu, kanuni yake mbona haisemwi?
Hebu wewe unajua kanuni wewe?
Kanuni najua.
Wanasemaje? Wanasemaje? Wenyewe kanuni. Timu ambayo haina uwanja wa mazoezi icheze ligi kuu au isicheze?
Cheze.
Kwa nini?
Sasa ongea wewe basi. Basi ongea wewe. Ongea wewe, sio mimi.
Unafanyia wapi mazoezi? Eti mazoezi unafanyia wapi?
Wapi style?
Vikitauni. Ni uwanja ni hoteli ile?
Kuna tena uwanja pale. Kwani Mshirika wina Yanga.
Wewe
Hii.
Ngoja kwanza. Tunabishana huyu jamaa sema huu mpira ulikuwa ndani. Huu mpira ulikuwa wapi?
Hii ni ajali.
Wewe hebu angalia sasa.
Hii ni ajali.
Shabiki wa Yanga hebu angalia.
Mpira ulikuwa ndani.
Hapo ndani.
Ndani ya wavu.
Yanga hawana hoja.
Hoja.
Yanga hawana
hoja. Hawana hoja. Mimi nawauliza hivi. Timu inayocheza ligi kuu alafu haina uwanja wa mazoezi, adhabu yake nini? Tunaomba wale wazee wanaoandamana kwamba hatuchezi hatuchezi waiseme hiyo kanuni. Sawa, Alafu cha kwanza, cha pili, wao wanasema tumewakimbia.
waitoe kanuni.
Sisi hatujakimbia. Sisi tumefika kufanya mazoezi na ni haki. Ni lini haki inatakiwa iandikiwe barua? Hiyo sheria iko wapi?
Haki iko wazi.
Haki iko wazi. Ni haki na ni halali. Haki inaandikiwa barua?
Hapana.
Yaani mimi nimeoa, nimeteseka kutongoza, nimelipa mahari, nataka tendo la ndoa mpaka nimuombe tena mke wangu. Shughuli ya kuja tena mzee ngumu. Mimi hapana. Mimi naomba niwaambie wananchi, taasisi haziendeshi na mbwembe, taasisi haziendeshi na mabango, taasisi zinaendeshwa kwa elimu, kwa utaratibu na kufuata nini? Sheria na kanuni. Kanuni na kanuni. Kanuni iko hivi. Simba wanaoambiwa kwamba wamekimbia mechi, wao wamekuja, wameona mabao. Barua inaonyesha wazi. Bana TFF tunaomba hivi, kutokana na hali ya amani, hebu jaribuni. Wale Simba wametishia kwamba hawataleta timu, ila hawakusema hawataleta timu. Bodi ya ligi ndio ikasema sawa, kutokana na hali ya amani ambayo haipo, basi tuahirishe bodi, tuahirishe ligi. Alafu huyu anakuja anasema amenikimbia. Yeye ndio amekimbia.
Kwanza yuko wapi yule jamaa?
Kama yeye alikuwa hajui kwamba Simba anakuja kufanya mazoezi, aliongeza ulinzi wa nini?
Sasa mbona jamaa wenyewe kakimbia?
Hana hoja. Hana hoja.
Kwani hao ndio walikimbia? Hao ndio walikimbia.
Hawana hoja.
Nimuuliza. Nikamwambia huo mpira ulikuwa uko hapa, hebu cheki hapa.
Angalia
Huu mpira uko wapi?
Huu mpira uko wapi?
Kima yuko nje.
Yuko nje anaonewa.
Hiyo ikafunga goli.
Ndio
Chuma. Chuma kikaingia. Goli mbili.
Haya, angalia.
Wakapata goli mbili jana.
Iko shughuli.
Na wale watoto wamewalaza viatu.
Haya, tuzungumzie hili kubwa la Simba. Simba wajua wana mechi tarehe 2 Aprili dhidi ya Al Masry kule Misri. Mmejipangaje? Wale Waarabu na wenyewe sio mchezo.
Wale wa kawaida. Kwa shabiki wa kawaida sio lazima kujipa moyo 100%.
Ndio.
Hapana. Simba ndio maana nakwambia hivi. Yaani bebe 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 bebe, alafu barua hii
moja.
Yaani imetikisa nchi. Hivi lini wewe toka umekuwa wewe ni mdogo wangu sana. Toka umekuwa waziri wa michezo akawaita Simba na Yanga, umesikia lini?
Ndio hivi nimesikia moja waziri akawaita.
barua hii imesababisha Sisi tunaombea Simba. Kibatari akiwaki nje mzee.
Ndani Simba.
sisi tunaombea Wacha watu wakilishe.
Ni lazima.
Bwana, hawa ni mashabiki bwana, kuna Simba lakini Yanga ametukimbia. Amekuja na gazeti kubwa lakini akakimbia. Unasemaje mzee?
Gazeti lake.
Nikwambie kitu.
Ndio. Simba ni Simba. Kwanza kwenye ukanda wa jangwa la CECAFA, timu zinazoangaliwa sasa hivi ni mbili Al Ahly Omdurman na Simba Sports Club.
peke yake.
Al Ahly Omdurman yawakilisha kila bingwa. Simba
huku shirikisho huku.
Kama kawaida msimu wa 7 sisi hatunuki na kurudi. Kibatari akiwaki nje bwana.
Unajua wanasema ili kombe wao Yanga walifika finali ndio.
Hivi mwaka gani waje wathibitisha hapa? Ni mwaka gani walifika finali?
Sio walifika finali bwana, Nabi akafungwa kule.
Sawa, kama wamefika nini kimeshinda juzi hapa. Mechi laini ile. Ligi laini ilikuwa kwa ya mabingwa laini sana.
Laini.
Ingekuwa ni Simba pale ingepiga watu viboko kweli pale.
Wao walikosea kwenda kule Yanga.
Walikosea, wale bahati nzuri kibaya nzuri iliwakumba ile ukafika pale.
Sio mambo yao.
Mambo yaani timu ilikuwa mbovu. Wakuja bebeba.
Ile magoli kama haya ndio imesababisha wakatolewa kwa sababu ligi hapa ile ligi wanabebwa. Kwenye ligi wanabebwa. Angalia GSM amedhamini timu ngapi? Timu 8. Kwenye timu 8 wamepata magoli 54. Kwenye timu ambayo wadhamini wao wamepata goli 8. Wewe uone una tofauti Goli 54 kwenye timu ambayo wanadhamini GSM goli 54.
50 mzee.
Kwamba anatengenezwa kwa bingwa Mambo
kutoka ndio haya. Wewe uone kila bingwa unaenda wapi?
Alifunga goli ya mkono baka.
Inashinda magoli, inashinda, yaani inatumia nguvu nyingi.
Yanga kwanza, Yanga na Kingodi, Yanga alifunga na Kingodi. Goli ilifungwa la offside na la Yanga.
Ya Kulingoni ndio alishinda. Wewe ni kipa mko mwisho mstari, ndilo kwa nyuma yako kwa. Mpira kwa nyuma yako kinyuma kipa mwisho mstari, goli ndilo kwa wapi?
Liko wapi?
Mpira kwa golini kwa wapi? Kama nilivyosimama ni mwisho goli.
Ndio.
Mwisho mstari wa chini.
Ndio.
Mpira unapopita nyuma kipa.
Ni goli. Iko ndani.
Haya, Baka alifunga goli la mkono na akasikia amefunga goli na akajisifu. Nani alifunga hapo?
Shughuli kwa anatengenezwa hapa.
Mechi ya kwanza ya Kingedi na Yanga, ya Kingedi ndio alishinda.
Bana, hawa ni mashabiki tumezungumza nao hapa dakika 5 za nguvu, tulikuwa tunazungumza hichi ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Lakini kama Yanga waliandaa mkoko mzito jana, shughuli ilivyomalizika tu goli 2, nao wenyewe wamechoka kwa taabu, lakini wamesema wenyewe wameenda bwana huko wanapokwenda wao.
Leo bingwa mtetezi mara tatu, utetee ubingwa na pointi 1.
Ni uongo.
Ni uongo. Na magoli 6 ni uongo. Simba kati inachukua ubingwa wake ilikuwa inacharaza watu 7, 8 ngapi, pointi ngapi mbele na goli kadhaa. Hii Yanga haitetei ubingwa. Wanajidanganya tu.
Eti Yanga itetee ubingwa, wanajidanganya tu na shughuli imeisha.
Imeshaisha.
Mimi naitwa Jamali Mruma bwana.